Hawezi kuponya.
Au Neema Yona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama wa watoto watano. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwaminifu kwangu. Kweli mimi binafsi nilikuwa naumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio ugonjwa unaojua wewe ugonjwa. Yaani nilikuwa naumwa, yaani kama ni mwehu, ni mwehu kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huo niko Kigoma. Nilipobeba mimba ya watoto niliugua sana. Yaani mpaka kujifungua. Ni mama mmoja alikuwa anaomba, akaonyeshwa kuna mama mmoja mjamzito ameenda kujifungua, amefariki, watoto wamebaki. Basi mimi siku hiyo nimeamka asubuhi nasikia amani, mjamzito hapo, nasikia amani. Kila nikienda hospitali nasema, wewe mbona mpaka nikufa utazaa lini? Yaani mpaka nisi nakwambia hivi. Nikamwambia Mungu nitetee, mbona mimi sielewi? Basi siku mimi nikaamka asubuhi, nikafanya shughuli zangu, nikasikia nenda kwa mama fulani. Nikatoka nikaenda. Nafika pale, yule mama akaanza kulia. Anasema Mungu anatakiwa mimi niwapate watu kama hawa, sio mimi wanipate. Kwa nini mama amenifuata mimi?
Jaribu, lakini ukipita ndugu yangu utaomba bila kuambiwa kaombe.
Yapita kwenye msiba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimepambana, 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 akaja akaungua pua mgongo wote. Sijakaa sawa, akaja akaungua doto mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli, kwa kifupi, ninamshukuru Mungu sana.
Amen.
Yaani watoto hao nikiwaona kweli nasema kweli Yesu ulikufa kwa ajili yangu. Ninamtukuza Mungu sana.
Hallelujah.
Yaani watoto hao ni ushuhuda kwangu, sio kwamba nakusimulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa binti yangu Kristina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli huyu mtoto sijui niseme nini. Yaani kama sio Mungu tu. Yaani mtoto angekuwa alikuwa ana mtoto anaitwa Kristina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakupa story kifupi ya huyu mtoto. Huyu mtoto tulikuwa tunasali TAG sisi Mivumoni. Huyu mtoto nikamwambia Kristina, nenda kwenye maombi, nenda kanisani kwa watoto. Yaani unaweza kuongea kuanzia saa 1 hivi mpaka saa 8. Kwanza hata hakuelewi. Siku moja akatoroka, mimi sijui akaendaendaje kwa mama. Kwangu alimkuta nyumbani akamwambia mama, mimi naomba kwenda nawe kanisani. Mamangu mimi ameokoka, kwa hiyo naomba tu niende nawe kanisani. Akasema haina shida. Huyo mtoto akaenda kwa mama akaongea naye, mama akatumia hekima, akaenda kwa babake akamwambia, akaja kwangu. Kweli shetani bwana, yaani hata kama umeokoka atakutumia tu. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja kama tipu tatu hivi.
Amen.
Mimi nikamwambiaje Kristina, mbona hapa kanisani ni karibu, kwa nini kila siku unamsumbua mama kwenda huku kwenda huku? Si uende tu hapa karibu. Yule mtoto alilia. Mtoto alilia, alilia, alilia. Mimi nikamdharau. Ikapita miezi kama hii, akakuja analalamika, mama, mimi nikiwa darasani nasikia kichomi kinanibana na kichwa kinauma. Nikanunua tu dawa nikawa nampa. Hapo nishamzuia mzazi hapo asije kwa bibi huko anamaliza na wote, aende pale pale. Basi huyo mtoto kule akawa haendi hata miezi miwili ikaisha, yale manguvu mapepo ndio akafanyaje, akavamiwa hiyo roho ya mapepo. Nikamwambia Mungu, naomba unisamehe kwa sababu nilitenda dhambi kwa kumkatalia huyu mtoto. Hata hivyo ni Mungu pia, hata mama Mungu naomba unisamehe. Kama angekuwa ni hawa watumishi hao wenye hasira, mama huyo asingempokea tena huyu mtoto, asingempokea kabisa. Lakini mama akasema haina shida mwanangu. Kweli kwa mimi nilikata tamaa. Kwanza anaweza nikakaa naye Kristina hivi dakika mbili akaingia ndani. Ukienda ndani kama amekufa vile. Yaani mimi mpaka yaani kwanza kuomba, nilikuwa naambia hata watumishi, mimi mwenzenu kuomba siwezi hata kuomba, yaani siwezi kabisa. Yaani sisikii hata kuomba. Maana nikivuta picha iliyo tangu nimeanza kupambana na nguvu za giza, nikasema Mungu basi. Ila ninamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwaminifu. Pia namshukuru Mungu hata kwa wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa Kennedy na huyu na nani baba wawili.
Daudi.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi kweli wamekuwa pamoja na mimi. Wamekuja, mtu anaunguza mafuta yake, anakufuata nyumbani kuja kukufanyia huduma. Jamani, jamani, Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa. Mungu awabariki.
Hallelujah.
Pia hata babangu mchungaji, Mungu akubariki sana. Huyu baba kaja mara mbili kwa ajili yangu, anakuja anaomba. Jamani, Mungu awabariki, sina cha kuwapa, mbarikiwe sana. Endeleeni hivyo na moyo huo huo kwa watu wengine.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.